Mzee hawezi kusahau. Amen. Na natumai wale walikuwa hapa mbeleni, wale walikuwa wanatuimbia hapa nye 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 nye. Na siku hizi ni mama mama. Bwana asifiwe. Si wako hapa? Si tunawaona? Bwana asifiwe. Na si wamebarikiwa? Na ilitoka nyenyenye. Hata hao watakuwa nyenye watakaa hapa. Haleluya. Haleluya. Tumeona Mungu akitenda maajabu katika hii kanisa. Haleluya. Isipokuwa ni vile watu wamelaliaga sana sana, wakalalia miujiza ni mengi Mungu ametenda. Haleluya. Kwa hivyo tumeona akitukuza kwa sababu ametutoa katika utukufu moja mpaka utukufu mwingine. Bwana asifiwe. Na tunapoona mambo hayo yakitendeka, ni vema kumrudishia Mungu shukrani anazostahili kupokea. Twende tu kwa haraka katika maandiko, sitapoteza muda mrefu. Naenda hapo picha. Naenda hapo picha. Waraka wa Peter kwanza. First Peter. Bwana asifiwe. Ni jambo la maana zaidi kwa sababu Mungu anapotuangalia, anapotutazama, tuwe watu wa kuenenda katika njia ambazo ni nzuri. Bwana asifiwe. Kwa ajili Bwana asifiwe. Kwa ajili mtu anapojitazama awe akiangalia sana kuhusu jambo hili tunasema ulimi. Bwana asifiwe. Ulimi ni kiungo tu. Bwana asifiwe. Na kiungo hiki kinaitwa ulimi huleta sana uharibifu. Bwana asifiwe kanisa. Ni jambo ambalo tunatakiwa kuwa tunajiangalia sana hizi ndimi zetu, kwa sababu inaleta jambo tunaita uharibifu. Haleluya. Na wakati ulimi unaleta uharibifu mkubwa kwa sababu ya kunena kwetu, tunaona ya kwamba huleta maafa mengi. Na ulimi huu huu ambao tuko nao ndio unabariki, ulimi ambao tunanena nao ndio unalaani, ulimi ambao tuko nao ndio unatukana, ulimi ambao tuko nao ndio unaenda kusengenya watu wengine. Bwana asifiwe. Hiyo ukiangalia kwenye maandiko yasema hivi: kisima hakiwezi kutoka maji ya chumvi na kitoke maji masafi ya kunywewa. Bwana asifiwe. Unapoangalia hapo Peter wa kwanza chapter 3, hebu angalia chapter 3, usome hapo 10 hadi hapo 12.
Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete gũkenera muoyo wake na eyonagĩre matukũ mega, ũcio nĩarigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwake rũtikanoige ũũru, na mĩromo yake ndĩkanarie ũrongo. Ningĩ nĩethemagie ũũru-inĩ ekage o wega, nĩacaragie thayũ o nginya kũũthingata. Nĩ ũndũ maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩ arĩa athingu, namo matũ make magategerwo mathaithana mao. Ĩndĩ arĩa mekaga ũũru-rĩ, ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomĩire.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili.
Kwa maana atakayekupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiza maombi yao. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Bwana asifiwe kanisa. Tunapotazama neno hili ati kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, Auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila. Bwana asifiwe. Ikiwa maisha yako utakuwa na mambo mazuri, ikitaka maisha yako yawe mema na kuona siku njema siku zote, kuna jambo ambalo liko hapa la muhimu zaidi katika Biblia ya siku ya leo. Bwana apewe sifa. Uzuie ulimi wako usinene mabaya. Haleluya. Na hiyo ni moja yake mambo mengi ambayo inazuia watu. Unaona ya kwamba mtu amefikia jambo fulani, mtu amefikia kiwango fulani, lakini hazuii ulimi wake kunena mabaya. Bwana asifiwe. Na ili hali Mungu amesha release, wakati Mungu ameachilia, wakati Mungu amerelease baraka juu yako, ni kwa ajili wewe ulimi wako umeuzuilia kunena mabaya. Bwana asifiwe. Lakini kama ulimi wako ni wa kutunga hila, umejaa na uongo, Bwana asifiwe, midomo yako ni ya hila, Bwana asifiwe, jambo lile huwa linazuiliwa. Hakika nakuambia hivi na kwa hili dada na ndugu aliyoko hapa hivi, huwezi kula baraka ya Mwenyezi Mungu eti nimebarikiwa hapa na niende nikaseme huyu jamaa ni mwenda wazimu. Bwana asifiwe. Ama aseme hivyo vice versa. Bwana asifiwe. La, haitakuja. Kuna jambo brother ameongea hapa, nilikuwa namwangalia naona kweli wakati mwingine tutapitiwa njia ndefu na nyingine tutapata njia short. Bwana asifiwe. But shortcuts are dangerous. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni vema ule ama upokee jambo lililobarikiwa na Mwenyezi Mungu wakati ufao, wakati ule una mahitaji. Bwana asifiwe. Eti Mungu anakutana na mahitaji yako yote pasipo kuwa umelaani mtu, umetukana mtu, umeenda kumsengenya ndugu fulani au dada fulani kwenye makona za manyumba. Bwana asifiwe. Na ndio poso unaambiwa kwamba atakaye kupenda maisha na kuona siku njema azuie ulimi wake usinene mabaya. Bwana asifiwe. Kaa chini ujihoji. Ni wangapi umekula kwa ulimi wako? Ni wangapi umenyonga kwa ulimi wako? Wangapi umeangusha kwa ulimi wako? Wangapi kila siku unanena kuwahusu hao watu? Wangapi umeenda kukaa chini ukiongea kuhusu huduma? Bwana asifiwe. Mara ngapi midomo yako isiseme nini? Hila. Na aache mabaya, atende mema. Bwana asifiwe. Atafute amani, aifuate sana. Haleluya. Hiyo ndio somo ambalo dada na ndugu za kujifunza leo hii. Mara ngapi umeenda mkakaa mahali, mtu anafikia ni simu unasikia na sio simu, hapa chini unaongea na huyu hapa, msheneneko, si ndio? Bwana asifiwe. Haleluya. Nilisikia mtu mwingine aliimba wimbo na akatuambia ni mzee nilikuwa nafanya naye kazi. Hata kama aliaga, alituimbia wimbo mwingine. Alikuwa akikuta wanawake pamoja kazini huko Tetra Pak tumekaa, anaimba kawimbo ati msheneneko shushu shushu na peshiene. Bwana asifiwe. Na akatuambia huyu nyumba yake ameijenga. Bwana asifiwe. Lakini anataka huyu abomoe nyumba yake. Haleluya. Unaona hivyo? Kwa hivyo ulimi wa ule unatunga hila. Bwana asifiwe. Anadanganya mwenzake, na ni mwanaume huyu alikuwa carpenter. Alikuwa fundi mseremala. Bwana asifiwe. Anatuambia msheneneko shushu ati ina nini? Inaharibu nyumba za wenyewe. Bwana asifiwe. Na hao wanawake wamekaa mahali alikuwa hakukuwa na simu. Ndio mahali amewakuta kwanza kwenye ofisi yetu. Bwana asifiwe. Walikuwa wamependa sana kuja hapo, manake watu hawaonekani na hakuna watu wanaingia pale. Sisi tuliokuwa engineers tukitoka pale ndani tunaondoka, nao akina dada wanaingia mahala pale. Bwana asifiwe. Naye huu fundi anasikiza, anasema misheneneko shushushushu ya nyumba za wenyewe, ati inafanya nini? Inate nyumba ama inapoteza nyumba. Bwana asifiwe. Wakati ule tuko tunachukua yale mambo kama ni ya kweli, tulikuwa tu kama ni mzee anaimba wimbo ulikuwa unaimbwa. Bwana asifiwe. Lakini neno hili ni dhahiri. Neno hili ni dhahiri. Unataka unapenda mazuri? Naam. Unataka kuwa na siku njema? Yes. Bwana asifiwe. Basi mimi kama mimi leo hii niuzuie ulimi wangu usinene mabaya. Bwana asifiwe. Nisinene gebe. Nisikae kikao na mtu fulani, tukule ndugu fulani au dada fulani. Bwana asifiwe.
Yes, mabaya yakionekana, mabaya imesemekana tuonyane sisi kwa sisi. Bwana asifiwe. Uonye mwenzako, mwenzako akuonye. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kwa sababu wewe umetenda mambo mema. Bwana haleluya. Lakini unapomnyamazia ndugu kwa sababu yule mtu amefanya jambo kuona hiyo jambo si zuri, huo ulimi wako kunena kuhusu jambo lile, wataka kugeuza yule mtu akatende mambo mema. Bwana apewe sifa. Mtu huyo na aache mabaya, atende mema, afuate amani dayo. Bwana asifiwe. Na ufuate vikamilifu. Bwana asifiwe. Na ifuate sana, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Bwana asifiwe. Macho ya Bwana inaelekea nani? Wenye haki. Haleluya. Hawa wenye haki ndimi zao hazineni mabaya, ndimi zao ni za kubariki. Wao zuia ulimi wao. Bwana asifiwe. Usije ukatunga hila. Wakati natunga hila ni wakati nimeenda kukaa mahali chini na nachimba mtu fulani asipate jambo fulani. Bwana asifiwe. Ninamnena mabaya, lakini ninapomuona niona nikifanya mambo mengine hapa hivi, unaona kama ni tamasha. Sio tamasha. Mtu anakusalimia, na anakupiga pabaja hivi. Yes, na mtu anafanya. Unaona? Hakuna baraka. Wengine anakuja kukusalimia na kufanya sababu ya huyu mtu. Bwana asifiwe. Already ndani yako Mungu anaona fikra na mawazo yako. Haiko kwenye hii salamu. Hii salamu ni ya mpito tu. Bwana asifiwe. Mbona wana wa Mungu walipokuwa wakiambiwa wapigane pambaja takatifu, a warm hearted embracing. Bwana apewe sifa. Wana embraceana, wanakamatana, wanashikana. Mimi hukumbuka hata wakina dada tukiwa kanisani Nairobi, dada nakwambia wakija kusalimiana wakiwa na mioyo safi na hakuna yule amezungumza neno kuhusu yule ama hawa. Bwana asifiwe. Nilikuwa naona wanakutana tu, sisi ndio tunawashikilia sababu ya wanarundana. Bwana asifiwe. Roho pale pale anashuka mara moja, kwa sababu hakuna ule ako na hila ndani yake, hakuna ule ako na neno mbaya kuhusu mtu fulani. Wanapatana pale hivi, roho ndiye anashuka. Lakini sisi badala ya roho ashuke, haneni. Bwana apewe sifa. Nishatenda mabaya tayari ndani ya moyo wangu, nishakutungia hila tayari kijana. Bwana asifiwe. Au ndugu au mzee. Bwana asifiwe kanisa. Ni vyema tuzuie ndimi zetu. Leo hii naongea kuhusu ndimi. Haleluya. Na huo ulimi, hiyo kiungo hicho kilicho ndani ya ulimi wako ama ndani ya mdomo wako kinaambiwa ni kidogo sana, lakini wakisha msitu moto mkubwa zaidi. Bwana apewe sifa. Ulimi huu wangu naweza nikakisha moto ndani ya nyumba ya huyu ndugu. Bwana asifiwe. Niende kwake na ninene jambo lisilo nzuri. Haleluya. Na uone hii nyumba imefarakana. Si nimehakisha na ulimi wangu. Haleluya. Wangapi wamehakisha? Wangapi wamehakisha na wako hapa hata dakika hii? Wameenda katika nyumba fulani, wamehakisha moto katika hiyo nyumba. Hiyo nyumba ikafarakana. Bwana asifiwe. Na unataka wewe mwenyewe kesho uone mambo mazuri. Mungu atakubarikije? Mungu atafanya nini akiwa juu? Na unaona ya kwamba anasema macho ya Bwana huelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao. Bwana asifiwe. Na kama nasikia maombi ya hao walio haki ambao hawana hila kwa ulimi zao, je sisi? Bwana asifiwe. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Wewe unapiga kelele, sijapata, sijabarikiwa, mimi waambiwe, utaambiwa hivyo hivyo tu. Kuna jambo leo hii tumefundishwa hapa na mwalimu akasema, msome kitabu kingine hapo mbele, ndiposa anapokuja anaweza uliza swali tupite mtihani. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe unaona kama sio mzaha. Ukawe ukiwa informed, uwe na taarifa ndani yako, uwe na information ndani yako pale mbele. Bwana asifiwe. Na je, Bwana anasema nini? Masikio husikiza maombi yao. Haleluya. Kwa hivyo ombi lako lile unaloomba ukiwa na moyo safi, hautendi hila, na unapenda kuona maisha mema na kuona siku njema, na ulimi wako hauneni mabaya, hakika maombi yako Mungu atayasikia. Bwana asifiwe. Lakini kama mimi nitabarikiwa na Bwana, nianze kuwa na mikogo, nianze kuwa na maringo, niende kwa madaha, Bwana asifiwe, Mungu kweli atasikia ombi langu? Haleluya. Na ndiposa tunaomba tutoe hii miili yetu ya dhabihu ya kutosha ya kumpendeza Bwana. Ujikose, sio ujione. Bwana asifiwe. Ujikose, sio ujione.
Haleluya. Ukamwone Bwana amekalia katika kiti chake cha enzi. Bwana asifiwe. Naongea leo hii kuhusu nini? Ndimi. Na ndimi ndio zimeharibu mambo mengi zaidi. Bwana asifiwe. Wewe wanena ya huyu, lakini haujitazami. Juzi tulikuwa hapa na mafundisho kuhusu wale wanaona kipanzi kilichoko ndani ya jicho la ndugu, lakini yeye haoni gogo. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwanza jitoe gogo lile ndio uweze kuona kile kipanzi kwa jicho la nduguye. Bwana asifiwe. Na hapo Yesu Kristo alisema vyema kabisa, kwa sababu anasema kipofu hawezi ongoza kipofu mwenzake. Mimi bado niko na gogo. Kwa nini? Kwa jicho langu hili nimebeba gogo, lakini naona kipanzi kidogo sana ndani ya jicho ya ndugu ama ndugu mwingine au dada. Bwana asifiwe. Already ni kumaanisha mimi ni kipofu. Bwana asifiwe. Mimi ni kipofu, sioni vizuri. Je, naendaje kumtoa yule? Yeye bado ni kipofu na kidogo ndio, lakini mimi ni kipofu na niko nao zaidi. Nawezaje kumuongoza huyu? Haitawezekana. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunaambiwa hebu ndimi zetu dada na ndugu ziwe safi. Hebu angalia maneno Yesu Kristo aliyoyafanya kwa ulimi wake. Haleluya. Ulimi wa Yesu Kristo mwenyewe ulifanya nini? Uliponya. Ulimi wa Yesu Kristo ulibariki. Ulimi wa Yesu Kristo ulifufua. Ulimi wa Yesu Kristo ulipandisha wengi kutoka mautini mpaka akawaketishe na wafalme. Bwana asifiwe. Ulimi wake Yesu Kristo uliumba. Haleluya. Lakini ndimi zetu haziumbi. Na ili hali maandiko yametuambia vema, nendeni ulimwengu mnifanyie wanafunzi wengine kama hawa, na wale watakaoamini haya ndio watakaowatenda. Ulimi wa Yesu Kristo unanena. Haleluya. Unatoa nguvu na mamlaka na uweza, na akajaza na utukufu wake pale, na bado akatupatia neema yake, lakini still hatutendi kwa ajili ya hizi ndimi zetu. Haleluya. Kula na kunywa si kitu. Kula na kunywa si kitu. Mungu amekubarikia chakula, naam, wewe kula. Mimi alinibarikia chakula, acha nini? Bwana asifiwe. Alitupatia tumbo za kula. Bwana asifiwe. Lakini can you imagine, yeye yule anasema ametubarikia vyakula. Bwana asifiwe, kwa wingi. Ukienda mahala pengine dakika hii na kulikuwa na mvua, utakuta kuna ukame. Bwana asifiwe. Lakini kwako unakuta kwamba kuna wingi wa vyakula ndani ya maghala yako, haukaukiwi. Bwana asifiwe. Wale watu wanauliza, huyu Mungu anaishi wapi? Bwana asifiwe. Huyu Mungu mnayetukuza, mnayeomba, anaishi wapi? Anakaa Nairobi? Mwambia la, Mungu yuko kila mahali. Na kwa nini sisi hatumuoni? Mwambia Mungu yuko. Bwana asifiwe. Mungu yuko. Ni watu ukienda kwao dada na ndugu nashindwaje? Kweli Mungu aliumba tu hao watu waishi katika hii hali. Lakini unakuta kwamba hao watu hawamfahamu Yesu, hawamjui Mungu. Enda Northeastern dada na ndugu muone. Wewe mwenyewe ungali, huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke, hawa ni watoto. Sina chakula. Lakini nikiangalia upande wa huku kwetu, chakula kimejaa. Mungu amekubariki na kila kitu. Lakini ulimi wako watunga hila. Ulimi wako wafanya mabaya. Wanena mabaya kuhusu hata ndugu yake ambao umezaliwa kutoka tumbo moja na wao. Ukisoma Zaburi 50 ile tulipewa last week inasema hivi. Unazungumza ama unamsengenya ndugu yako, si ni kinywa chako kinasema, ni ulimi wako. Mungu akasema ukafikiri mimi sijui. Lakini haya yote naweka mbele zako kwa njia isiyofaa. Ulimi, na nena kuhusu ulimi leo hii ambao ulioko ndani ya midomo hii yetu. Bwana apewe sifa kanisa. Tunaangalia hapo Waefeso 4. Nataka tumege kwa sababu ya muda. Waefeso 4. Waefeso 4.
Tuangalie tuone. Sorry, nimesema 4 29 29. Waefeso 4:29. Waefeso 4:29.
Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu, kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili ndugu.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo njema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Bwana asifiwe kanisa. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Bwana asifiwe kanisa. Neno ambalo si nzuri, ovu, lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Haleluya. Nimeanza pale mwanzo kuambia nguvu ya uhai na kifo iko katika kinywa chako. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ukikosa lile jambo ndani yako, wewe ni kama mfu anayetembea. Neno lolote ovu lisitoke katika mdomo wako au kinywani mwenu. Bwana asifiwe. Alizungumza kwa jumla, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Neno lililo jema la kumfaa mhitaji. Bwana asifiwe. So nikija kwa ndugu lakini nanena mambo ya ovyo, gebe tu, maneno hayana faida, neno ambalo haliwezi kumkuza. Bwana asifiwe. Neno ambalo hata haina mizizi, naomba kumwambia maneno ambayo ni ya upuzi kabisa. Bwana asifiwe. Litamfaidi namna gani? Yeye na ni mhitaji. Ukiwa mtu ameokoka, inastahili wakati unatoka hapa hivi ukimpa mtu neno lolote lile, kwa sababu mwambie mfanye wanafunzi wengine kama nyinyi, faidisha yeye yule anayehitaji. Bwana asifiwe. Mpe neno lililo jema, mpe neno ambalo litamkuza, mpe neno limtoe mahali aliko, mpe neno la baraka apate kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Lakini kinywa chako leo hii hakiwezi kubariki. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwanza, hata before ubariki, utaenda kwa magoti ukaombe msamaha. Bwana asifiwe kanisa. Mimi naambia jambo ambalo dada na ndugu litakufaidi, dada na ndugu litakufungua mdomo wako. Bwana asifiwe. Hata leo hii nikajaziwa, hata mnijazie na mapesa, nijae na mapesa, lakini ulimi wangu unena uovu, haufaidi mhitaji. Bwana asifiwe. Haitafaidi mhitaji. Bwana asifiwe. Lakini fedha na dhahabu ninazo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu naonekanaje? Bwana asifiwe. Ili niwape neema wanaosikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno linatoka katika ulimi wako na katika kinywa chako lina neema. Bwana asifiwe. Lakini hiyo neema hauitumii kwa njia inayofaa, kwa sababu ulimi wako unena uovu. Na hapa ndipo tunapewa maonyo. Bwana asifiwe kanisa. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Haleluya. Lilipe neema wanaosikia. Haujawahi kusikia mtu fulani katika kijiji anayeambiwa huyu mtu hatujawahi sikia neno baya kutoka kwake, na watu wenda kutafuta ushauri kwa huyo mtu. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye anaponena neno, neno lake ni la busara, neno lake liko na manufaa. Nani aliyekwambia hivi? Ni mama fulani. Mimi nilienda kwa mama fulani na ndiye aliniambia hivi. Bwana asifiwe. Kuna wakati nasikiza shuhuda hapa, mimi hutaka kuzimega zaidi shuhuda. Eti nimeambiwa na mtu fulani, nikaenda kwake akaniambia la, njoo nikuonyeshe mahali, we nenda mahala pale utafaidika. Bwana asifiwe. Anakuta watu wazima, watu wakakamavu, watu wako na neno lililo hai, neno lile linamkomboa yule mtu pale pale, manake yule mtu ameingia mahala hapa ni mhitaji. Bwana apewe sifa. Nilikuwa mhitaji, bado mimi ni mhitaji, nataka uponya. Bwana asifiwe. Na nazidi kutafuta uponya wa Yesu Kristo anizidishie yaliyo mema. Kama leo hii Yesu Kristo angetoa maneno maovu, Akwambia ukija hapa wewe nenda huko swara. Bwana asifiwe. Hebu niambie unaweza sema nini? Ai, hata Bwana si mwana wa Mungu. Lakini anakuambia njoo vile ulivyo, nikuondolee hiyo mizigo yako mizito. Bwana asifiwe. Ukitoka mahala pale aliko, uende ukiwa mwepesi. Haleluya. Na kama neno la Yesu Kristo lenyewe laumba, la fufua, la jenga hata mifupa iliyopinda, la toa wazimu kutoka makaburini. Bwana asifiwe. Basi niko na neema. Bwana asifiwe. Manake tunasema hivi, Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Bwana apewe sifa. Eti mahala hakuna giza atatia nuru. Bwana asifiwe. Mahala kuna giza atatia nuru. Bwana asifiwe. Mahala kuna ubaya ataondoa mabaya yote na kuwe na amani. Na mambo yaliyovunjika ataunda tena, hatafunga. Hii ni kinywa cha Bwana kinanena. Bwana asifiwe. Kwa ajili yeye amekuja leo hii tuanze kuganga hizi ndimi zetu zimejaa maovu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu amekuzuia kwenda kuongea kwako kule kwa nyumba. Haleluya. Kwa sababu mambo mengine ni ya ovyo, haina msingi. Ukijiangalia dada na ndugu, angalie. Je, kinywa chako kimeingia katikati ya hawa wawili wakavunjana hawa, wakakaa mbali na mwingine? Okay, hatuwezi inua mikono hapo. Bwana asifiwe. Je, mdomo wako ushanena? Nikaingia katikati ya huyu nikamwambia huyu ni mbaya, huyu ni mbaya. Huyu akamuondokea. Kama uko hapo unajijua, si ni kweli? Pona. Manake ni ugonjwa. Bwana asifiwe. Ikiwa kinywa changu naweza ingiza katikati ya hawa wawili na ni marafiki, au hawa na ni marafiki, Bwana asifiwe, na nivunje urafiki na ni ulimi wangu, nimetunga mambo ya hila, nimekuja nikawachongea, nikawa mchochezi, nikawa mchongezi. Bwana asifiwe. Habu akasemaje? Nilijua. Hata mimi nimejua. Unaona nimemwambia kitu akasema mimi najua vile naona anaenda. Na huyu hana shida na huyu, hata huyu hana shida na huyu, lakini nimepasua urafiki wao. Bwana asifiwe. Mtu aliyekuwa rafiki yako anakuondokea. Mtu mlipana mkono leo hii anakufanya hivi za hewa. Haleluya. Ama akikuona anakuambia ngoja niko na simu. Ati na anaenda akienda na anatokomea. Bwana asifiwe. Hamjaona haya. Ikiwa uko hapa na umevunja na umeharibu, koma. Weka gidamu kama ile ya farasi. Haleluya. Weka gidamu kwa hiyo ulimi, kwa sababu moto umeuwakisha na tunataka ugangwe, nami nigangwe. Maneno ya busara tunapozungumza, tubarikiane tukipatana. Bwana asifiwe. Unapokutana na ndugu fulani, badala kuwa na mambo mengi mengi, unasikia roho ameshuka mahala pale hivi. Bwana asifiwe. Na mnaanza kuneneshana kwa lugha. Bwana asifiwe. Watu wanashindwa, hawa watu wametoka wapi? Ni kweli na ni dhahiri. Hebu twende hapo hivi Proverbs ama Mithali. Mashindano na wakati. Mithali 10. Hebu soma Mithali hiyo 10:19. Mithali Proverbs 10:19
Kwaria ndeto nyingĩ gũtiagaga wĩhia, no ũrĩa ũgiragĩrĩria mĩromo yake ndakaarie, ũcio nĩ mũũgĩ.
Na 20.
Rũrĩmĩ rwa mũndũ mũthingu nĩ ta betha ya ũthuro, nayo ngoro ya mũndũ mwaganu ĩyo ndĩrĩ bata.
Amen. Soma kwa Kiswahili.
Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, moyo wa mtu mbaya haufai kitu.
Bwana asifiwe. Na hapa ndipo tujitafuteni dada na ndugu katika Kristo Yesu. Ati katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Mahala kuna wingi wa maneno, mtu anaongea kama typewriter hivi. Bwana asifiwe. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa maovu, bali yeye auzuiaye midomo yake Hufanya akili. Bwana asifiwe. Yule mtu ambaye maneno kazi yake ni kusema ehe, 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 lakini yeye hajibu. Bwana asifiwe. Anafanya mambo ya akili. Bwana asifiwe. Nitarudia, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Manake katika yale mazungumzo yale uko nao mengi, umeleta maovu. Maybe umeleta yapasue nyumba ya fulani au watu fulani wakosane. Hapakosi maovu. Bwana asifiwe. Mbali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Mtu unena mambo ya busara. Bwana asifiwe. Hufanya mambo ya akili. Bwana asifiwe. Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule iliyotakasika vizuri. Ulimi wa nani? Ulimi wa mwenye haki. A righteous person. Ati ulimi wake ni kama fedha teule. Moyo wa mtu mbaya haufai kitu. Bwana asifiwe. Na huyu mtu mwenye ulimi wa haki ikiwa ni kama fedha teule, ni wewe mwenyewe huo unakaa kama fedha teule. Sauti yako haitoi uovu, ulimi wako hautungi hila, ulimi wako ni wa kuzuia. Bwana asifiwe. Na kuonya. Bwana asifiwe. Ni heri nichukiwe sababu nimeonya kuliko nipendwe na sikuonya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni heri nichukiwe kwa kuonya kuliko kupendwa kuliko kwa kunini pasipo kuonya. Bwana asifiwe. Na hilo jambo unapoliangalia dada na ndugu, liko na ulinganifu kama vile sisi wenyewe tunavyoishi. Eti yule mtu anayekuletea mshene, yule mtu anakuletea udaku, utampenda zaidi kuliko yule anakuja hapa tie kuja tu kunywa chai hapa. Na huyo mwenye kunywa chai hana maneno. Haleluya. Amekuja kukutembelea kama rafiki. Lakini mtu wa mshene anayekuletea mshene, anakula mshene, unampa chai mshene, mnaongea mshene, hapakosi uovu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni heri dada na ndugu, watu waseme huwa waseme kitu. Haleluya. Uonekane kama mjinga, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu sio mjinga. Wewe unafanya mambo ya akili mno. Bwana asifiwe. Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule. Wajua fedha iliyosafishwa vizuri, hiyo ndio fedha teule iliyochemshwa ikatolewa makapi. Manake kile chatoka mdomoni mwako ni cha faida. Bwana asifiwe. Ukinena jambo, jambo hilo hata Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi anafuatia ile sauti. Kumbukeni vile tumefunzwa hapa katika mambo ya Bible study. Bwana asifiwe. Kuhusu Mungu alipomwambia Mose, mimi nitakuwa nikizungumza, utakuwa ndani ya mdomo wako utakuwa kama Mungu. Bwana asifiwe. Kuzungumza kwako ni kama Mungu. Hebu angalia kinywa cha Mwenyezi Mungu kimenena na mwanadamu. Ulimi wako utakuwa ni kama wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kile utanena kitatendeka. Na ukimwambia Haruni kitu atafanya na kitatendeka. Bwana asifiwe. You can see your transaction vile inaenda. Mungu amemwambia Mose, Mose ameambia Aaron, Aaron anatenda kama vile Mose amesema, kwa sababu Mungu amemfanya Mose awe kama yeye. Bwana asifiwe. Na ulimi safi. Lakini kwa nini sisi hatutendi? Haleluya. Bwana asifiwe. Mbona hatutendi? Mbona haufanyi leo hii? Mbona haugawi lolote lile la mtu ambaye anahitaji kufanya jambo? Mbona ndimi zetu ni kama upanga ukatao kuwili? I mean, ni kama upanga. Kazi yetu ni kuangusha. Kazi yetu ni kukatana mizizi. Bwana asifiwe. Badala even to praise, hata uone mtu mwingine ni useme huyu mtu ni bora kuniliko. Bwana asifiwe. Yesu Kristo akasema hivi, na mnishike vema, mimi sikuja kutumikiwa, nilikuja kutumika. Bwana asifiwe. Kinywa chake kikanena, mimi sikuja kutumikiwa, nimekuja kutumika. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndivyo alikuja kutenda kweli, kwa sababu mdomo wake ulinena. Haleluya. Kwa hivyo nayatenda kama yale Mungu Baba akiwa mbinguni anatenda. Bwana asifiwe. Nayatenda kwa sababu alipoambiwa na kinywa cha Mungu Baba, lile jambo liliwekwa ndani ya Yesu Kristo ni la Mungu Baba, naye akashuka hapa duniani atende yale yaliyo ya Mungu. Bwana asifiwe. Yakapitishwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akakuja akapitisha kwa mitume na wanafunzi wake wakawa wakufunzi. Bwana asifiwe. Na tukaona ya kwamba mwanafunzi sio mkubwa kuliko nani? Kuliko mwalimu wake.
Lakini mwanafunzi akihitimu, akipita, atakuwa anatoshana na mwalimu. Na hapa ndipo sasa unaona ya kwamba Yesu Kristo ako na nguvu na mamlaka ya kuambia hawa, nendeni mwekelee mikono, watapokea Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, watapona na hata mfufue. Bwana asifiwe. Already anawapatia, kinywa chake kimenena. Hata dakika hii, dada na ndugu, safisheni ulimi muone Mungu akitenda. Bwana asifiwe. Si jambo la kigeni. Ni wale watu ambao wanataka kufanya mambo hatufanyi. Bwana asifiwe. Na ndiposa niliwaambia wakati mwingine, kuna wakati hata mimi unakuta usiku unajaribiwa na shetani, lakini hataweza. Niliposikia ndugu akiongea hapa asubuhi ya leo, hataweza. Shetani hata akija hata dakika hii hataweza, maanake sitamruhusu, sitakubali. Bwana asifiwe. Sitakubali. Haleluya. Sitakubali na sitakaliwa na ibilisi, na hana kiti kwangu. Bwana asifiwe. Hiyo sitakubali na nitapiga kifua kwa sababu Bwana amefanya hivyo. Haleluya. Amesema mkatae, atakukimbia. Bwana asifiwe. Hata aje na makali ya aina gani, still atakimbia. Lakini ukiwa na uhusiano na yeye, basi anakuja kuchukua kilicho chake ndani yako. Bwana asifiwe. Nani alisema? Manake Bwana alinituma. Abrahamu akaambiwa, amka uondoke na watu wako uende nikubariki. Bwana asifiwe. Mke wake Sarai anamuuliza, tunaenda wapi? Mimi sijui, umesikia na sauti ya nani? Sijui. Mimi nimeambiwa twende tu. Akakusanya watu wake na kondoo wake na ngamia wake, twendeni. Bwana asifiwe. Manake kinywa cha Mungu kimenena. Hata wafalme wanaenda kumpatia hongo, ati wanaenda kumpatia rushwa, shika hii. Bwana asifiwe. Abraham anaikataa. Bwana asifiwe. Abraham anaikataa. Anasema la, sitaki nyara yako. Usije ukasema umemfanya Abraham awe nani? Awe tajiri. Bwana asifiwe. Manake kuna kile Mungu amemwahidia. Kumbuka kile Mungu amekuahidia hata dakika hii, dada na ndugu. Ikumbuke kile amekuahidia. Wacha rafiki yako akukupoteza. Bwana asifiwe. Wachana na friend yako akukila sani hapa hapa hivi. Kuna wakati wa kwenda mahali unajiita mkutano peke yako. Bwana asifiwe. Unaambia Mungu I surrender all. Lakini kama unataka kusurrender na wale mko nao, ati lazima tuzungumze haya. Lazima nikae kikao kabla nikule. Mtu fulani ndio ugali. Unakumbuka mama nani? Ha? Atunauma ugali hapa na ukimeza ni mama nani? Mpaka unanyongwa. Haleluya. Achana nayo. Bwana asifiwe. Tufuate yaliyo ya Bwana. What has the Lord said to me? Amenituma nitende nini? Nenda ufungue. Yako nazungumza nini? Haleluya. Nataka maisha yangu yawe marefu. Nataka baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtu asije akasema nilikupatia ukatajirika. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu kuna kile Mungu ameahidi. Na ukitaka kujua kile Mungu amekuahidia lakini haukumbuki leo hii, ende uangalie Deuteronomy 8. Amekuahidia jambo hapo. Amekuahidia jambo hapo. Bwana asifiwe. Amekuahidia jambo hapo. Deuteronomy 8 amekuahidia jambo mahali pale. Lakini sisi hatuangalii. Wakati utakapokuwa, haleluya, Mungu wakati utakapokuwa, na Mungu anakuja na kwambia wakati utakapokuwa umekaa hivi, lakini haukai vile, tubadilishe. Uone Mungu hatachelewa kuja kubariki. Bwana asifiwe. Wakati ufaao. Sisi huona Mungu ni kama yuko mbali. Mungu hako mbali. Ako ndani yetu, nasi ndani yake. Haleluya. Tulikuwa tunakumbuka juzi na watu wangu nyumbani. Tukamkumbuka mzee mmoja tulikuwa tunampenda sana, tulimwita Waweru. Na akisema mvua haitanyesha. Hakutanyesha mvua, Mungu ameniambia hakutanyesha. Akaniambia hivyo. Alituambia ndani ya kanisa tukiwa wengi. Nikamwambia mzee wangu, la sio hivyo, itanyesha. Akasema hata kama alikufa miaka kama 2 ama 1.5 hivi imepita. Akasema hakuna mvua itanyesha, haitanyesha. Na alikuja siku moja pale dukani. Mnamkumbuka huyo mzee aliyekuja? Ni mzee amebarikiwa na Mungu sana. Lakini kwa sababu Mungu alimwambia hatapeana mvua, yeye aliamini Mungu hawezi leta mvua. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu ataleta mvua nani? Wanyama huko National Park. Manake tunakaa, tulikuwa tunaishi pale Mgoya na nyumba yetu ilikuwa pande hizo.
Unasikia uvundo wa wanyama wamekufa. Bwana asifiwe. Kumekauka. Mungu amesema bana, watu wameenda wamefanyia mambo mabaya juu ya ardhi yake. Wengine wanaapa, wengine wanatumia majani na udongo kwa kuroga wengine. Bwana asifiwe. Mungu amekasirika na sisi mpaka akaleta ukame. Nilipomwambia huyu brother Waweru mzee, alikuwa mzee kabisa, akasema Mungu amekataa, hakuna mvua itanyesha. Niliingia kwangu nyumbani nikawa kuomba. Nikaomba Mwenyezi Mungu. Si kuomba mimi sababu sina shamba Nairobi. Bwana asifiwe. Nairobi kuna mawe. Sina shamba Nairobi. Mimi naliomba kwa ajili ya wanyama, kwa ajili wa ndege wa angani wanaopuruka hakuna kutoa wamekufa pale, manake hakuna maji. Nikaomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wanawake wa Kongo. Watu wako kule Northeastern tunaona kwamba wanakunywa hata makojo ya ngamia. Bwana asifiwe. Nikaomba Mungu Baba, kumbuka huyo ambaye hakujui. Mimi sikuomba nifaidike. Na nilipoenda kulala usiku ule, nililala nikaona malaika wawili wamefungua dirisha juu. Mlango ulikuwa mweupe, dirisha ilikuwa nyeupe sana. Nimelala na ninaona. Nao wananitime, nami nawatazama. Walikuwa na bucket kubwa sana. Hebu niwaambieni watu wa Mungu, mnapoona ati mvua kubwa imenyesha ya Bwana, Bwana asifiwe. Waweza fikiri ati Mungu amepasua ati mawingu yote. Bucket, just a bucket. Bwana asifiwe. Bucket inatoshana hivi. Akalifanya hivyo, akaniangalia. Wakati naona ni kama sioni, wakanimwagilia. Boom! Nikahepa, ikabidi niamka, nikamwambia je, nini? Ni mvua. Wacha kunyeshe. Mafuriko. Bwana asifiwe. Mafuriko ikanyesha Nairobi na kwingineko. Haleluya. Mzee alipokuja tukakutana Sunday kanisani, nikamwambia wewe unaona Mungu alifanya maajabu? Sijui kwa nini Mungu amenyesha mvua. Ni manabii wa Mungu anatembea, alikuwa anatembea hivi. Sijui kwa nini. Lakini tena kumuuliza swali. Na akaenda. Sunday hiyo ingine tena akaja. Niliuliza Mungu swali. Akaniambia wewe ni rafiki yake. Ni kama unaona sasa ile muda imetuchukua. Nimemwambia tuombe, mvua imekuja. Akaja nikamwambia mvua imenyesha. Akasema anaenda kuuliza swali. Na akasema anaenda kuuliza swali. Ni wale walikuwa wanaomba, wewe wanaomba kweli. Sijui vile aliambiwa, anasema alienda kuuliza Mungu akamwambia, atikaniambia wewe Baba Kinyua ni rafiki ya Mungu. Hivyo ndio ameniambia. Na ndio amekupatia mvua. Nikamwambia si hata ni rafiki ya Mungu, kama alikwambia hakuna mvua, si wewe ni rafiki yake? Basi tuombe tena izidi. Tajua. Sikunyamaza, mimi na nyumba yangu magoti. Tukaona tena bucket nyingine imemwagwa. Bwana ape sifa. Mvua ikanyesha, ikanyesha. Waweru wakakuja. Si nilikwambia itanyesha? Wewe mambo yako nitajua. Kabla zidi kujua. Bwana asifiwe. We are all friends wa Yesu. Bwana asifiwe. Kile tutakachomuomba kwa jina lake Yesu Kristo, Mungu Baba atatupatia, lakini ndimi zetu zikose hivi. Wewe ni wakubariki huyo ambaye umekaa na yeye. Lakini kama unamchukia sababu alikufanya hivi, ati ama hatusikizani, mnasema msikizani nini? Ni shamba mumegawana. La. Bwana apewe sifa. Mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. That is the hiyo ndio siri kuu zaidi. Nilimwambia mzee wangu huyo, tuzidi kuomba Mungu atupatie nini? Mvua. Haleluya. Lakini sasa unaona moyo wake ulifurahi. Bwana asifiwe. Na akajua kwamba basi si wote tukiwa nini? Marafiki wa Mungu, hakuna kitu kingine kutenda. Bwana asifiwe. Midomo ya mwenye haki hulisha wengi, bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu. Ukisoma hapo 21. Bwana asifiwe. Hebu soma tu.
Mĩromo ya arĩa athingu nĩĩheaga andũ aingĩ gĩa kũrĩa, ĩndĩ andũ arĩa ora matũ nĩ gũkua makuaga nĩ kwaga wĩcirio.
Soma kwa Kiswahili.
Midomo ya wenye haki hulisha watu wengi, bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa angalia, ningelikuwa kama mtu mpumbavu wakati ule. Bwana asifiwe. Watu wangezidi kufa, wanyama wangezidi kufa. Bwana asifiwe. Midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi. Mimi naliingia maombini, Bwana apewe sifa, na nikaenda mbele ya Mwenyezi Mungu kwa haki na ukweli. Bwana asifiwe. Na akatenda nchi mzima. Tukatumwa mimi Nyahururu na udada. Sijui wanakujua unaitwa nani? Unaitwa nani? Janet. Hebu simama Janet. Anaitwa Janet. Mnamjua Janet? Janet Kariuki. Bwana asipewe sifa. Hebu pinduka hapo, na wakujui sana sana. Mnamuona huyo? Na Joyce, hebu simama Joyce. Nampiga picha, tukaenda naye Nyahururu. Bwana apewe sifa. Tulienda na hao Nyahururu. Bwana asifiwe. Kulikuwaje dada? Nyahururu. Kwa tuenda hivi.
Huyo tulikuwa naye ama ni mama wa mimi.
Tulienda na wewe Nyahururu.
Tulienda na wewe ndio uhubiri kwa soko
Alafu na mimi nikatembea, huyu akabaki na gari.
au ukazunguka.
Na unasahau.
Nimekumbuka sasa. Unakumbuka Pastor Joyce tukipewa miti hapo tukakukimbia.
Asante. Okay, tulipoenda kule Nyahururu kule tulizunguka. Bwana asifiwe. Na wakaenda wakajishikia mji na wakaenda tukafanya mambo. Bwana asifiwe. Walienda kupewa, si mlikuwa mnaenda mnapewa sadaka, wakazikataa. Wakaulizwa, kwani nyinyi wanawake mko namna gani? Na wale wanakujaga hapa tuwapatia sadaka, wanachukua hata mboga na viazi na nyanya. Wakasema sisi hatutaki. Hao ni watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Ketini, asante. Unaitwa nani? Sema jina.
Naitwa Mrs. Gitia.
Asante. Anaitwa Mrs. Hiyo, mnasikia. Bwana asifiwe. Ni mama tumeenda naye kazi. Bwana asifiwe. Na huyo dada, haleluya. Na wengine ambao hawako hapa. Bwana asifiwe. Kazi ya Bwana ikafanyika kule. Manake tulienda kufaidisha wengi na kulisha wengi. Bwana asifiwe. Bwana alisema kumekauka. Na tulipotoka huko, waache ile mvua ilianguka Nyahururu. Bwana asifiwe. Na hatukubeba hata senti yao hata moja. Lakini kumbukeni tukifika pale, kabla ya kufika Limuru, gari ilileta shida, unakumbuka? Uone vita vikija. Kukakuja ile umande kabisa, ile fog heavy kabisa. Waipa ya gari yangu ikatoka. Hawezi ona mtu akiwa pale. Hii barabara tukienda kupanda kule juu, ilibidi tusimame mahali. Na huwezi toka kunanyesha. Na uoni mbele hata taa za gari. Wewe unasikia watu wanaongea hapo hivi, unasikia wakifika hapa. Lakini tuliomba ombi, niwaambie. Jana tunakumbuka tuliomba ombi kwa gari. Tukamwambia Mungu wetu, tufungulie njia tuende. Na wamadha, acha nikwambie. Kufumba na kufumbua, tulipofunga macho hapo gari, kitu ilifanyika tu, barabara tukaona kama hii jua. Kukawa shwari moja kwa moja mpaka Nyahururu. Haleluya. Kwa hivyo hebu angalia, hatukwenda kama tumebeba hila, tulienda katika in obedience. Bwana asifiwe. Katika kusikia Mungu vile anavyosema. Sipendi sana kuongea hivyo sababu watu wanaweza kufikiria ni kujisifu. Sijisifu, lakini ilifanyika. Bwana asifiwe. Si kujisifu, ni ushuhuda. Na ndiposa nimesimama hawa wawili na huyu kijana alikuwa tulikuwa pamoja naye huko Nyahururu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Mungu akatenda. Na Mungu akafanya vyote vile alivyotutuma. Kwa hivyo ulimi wako ukiwa ni mwema na ukatumwa na uende mahali, itafanyika. Hata kwako nyumbani, dada na ndugu, utafungua vifungo, utafungua milango ambao unaweza kufikiria ati iweze kufunguka. Bora tu dada na ndugu, wewe kosa hapa, lakini kwangu hapa mwingi mtakuwa mnafanya mambo mnashindwa, hii nyumba imerogwa hii. Bwana asifiwe. Na ili hali tulifunguliwa, tuko huru. Mungu ametufungua. Lakini wewe ukiweka kambi, nyumba yako ndiyo kambi ya masengenyo, nyumba yako ndiyo kambi ya kula wale wengine. Utakuwa unalia kutoka January 1st mpaka 31st January, December. 365 days unalia. Hebu angalia, jichunguze uone. Haleluya. Utakuwa unasema mimi hufanya biashara ndio. Pesa nashika, lakini nikiweka hapa siku kule zinaenda hapa. Manake unajikula.
Maombi ya mwenye haki Mungu yatazama. Haleluya. Na kwa sababu ulikuwa na kinywa chenye hila, ataangaliaje? Baba nataka, atakupatia nini? Ndio uende ukaringie mama fulani yule hana. Bwana asifiwe. Ni kuingia mahali, na unapoingia hapo mahali na ulimi wako unawacha uhai na nuru. Bwana asifiwe. Unaacha uhai na nuru. Haleluya. Mungu hakosi kutenda. Mungu anatenda. Ukiangalia hapo 15, Proverbs 15, Mithali 15. Hebu soma hapo 4 mpaka 5. Proverbs 15 usome 4 hadi hapo 5.
Rũrĩmĩ rũrĩa rũhoreragia nĩ ta mũtĩ wa muoyo, ĩndĩ
Ati aje? Hebu rudia.
rũrĩmĩ rũrĩa rũhoreragia nĩ ta mũtĩ wa muoyo, ĩndĩ rũrĩa rũhong'oraga ũhoro no gũthutha mũndũ ngoro.
Hallelujah. Hallelujah.
Kĩrimũ kĩa ũra-matũ nĩkĩagagĩra ũtaari wa ithe bata, no mũndũ wa kũrũmbũiya akĩrũithio atuĩkaga mũbarĩrĩri.
Amen. Hebu soma brother.
Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mpumbavu hudharau kurudiwa na babaye, bali yeye aangaliaye maonyo hupata busara.
Bwana asifiwe. Hebu hata tukakomea hapo dakika hii na leo hii tuseme tumehubiriwa. Bwana asifiwe. Ulimi safi ni mti wa uzima. Yesu Kristo ni mti wa uzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ulimi safi unalinganishwa na mti wa uzima. Bwana asifiwe. Bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Hauna faida. Ukorofi wa ulimi, wale watu wakorofi, wale ushinda ukorofi, wale kila saa mlimateta na nini hata uelewi. Kazi yake ni upishi mbaya, sio wa chakula, ni ulimi tu wa ukorofi. Bwana asifiwe. Sitaki, sioni huyu, oh, nini? Bwana apewe sifa. Naweza nikamwimbia achana naye. Bwana asifiwe. Achana naye. Haleluya. Tutatunga hiyo rekodi, turekebishe hapo. Iwe ni ya kanisa pale hivi, tuondoe mambo mengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Achana naye. Bwana asifiwe. Ulimi safi ni mti wa uzima. Can you imagine, dada na ndugu, unaingia mahali hivi na ulimi safi, unakuwa kama Yesu Kristo, mti wa uzima. Unaenda ukipanda hai. Ni nini? Kuko hivi na hivi. Oh, let there be life. Haleluya. Kuna kuwa na uhai hapo hivi. Ni nini? Unajua, wacha story, unatakaje? Mimi kazi yangu kazi na inawili. Haleluya. Yule mtu pale hivi mwenye ile kibanda anasema kuna mama alipita hapa mandugu na sijaimuona huku. Na wewe ushinda hapa. Manake wewe umevikwa taji ya uzuri. Bwana asifiwe. Umevikwa taji ya neema. Bwana asifiwe. Ulimi wako ni safi, ni mti wa uzima. Lakini ungekuwa na ulimi wa ukorofi, Bwana asifiwe, hauwezi panda. Na tukumbuke dada na ndugu, ule mti unaopanda wa ubaya utakula matunda ya ubaya. Ukipanda mti wa ubaya yatakuwa matunda ya nini? Ya ubaya. Na hayo ndio utakao kukila. Lakini wewe upandaye mti mzuri msafi, na ulimi wako ni msafi, utakuwa ni kama mti wa uzima. Bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Haleluya. Mpumbavu, na pasiwe na mpumbavu hapa. Mpumbavu hudharau kurudiwa na babaye. Hapendi kurudiwa, hapendi kuambiwa hii ni baya. Hata kigongwa na baba anatoka amepotea siku kaa tatu hajaonekana, sababu babake amemwambia. Mtu mpumbavu husikiza mtu mwenye busara. Bwana apewe sifa. Usikiza ongee. Si kusema sababu uko na miaka 90 hatuwezi sikiza kijana ako na miaka 15 ama nini 20. Bwana apewe sifa. Anaweza kukuletea jambo dada na ndugu na akufungue macho. Na niliwaambia hapa siku nyingine, Melissa akiwa mtoto aliniambia, "Daddy, don't take this, you are going to die." Auoni imeandikwa poison. Mimi nasoma hapa naona hakuna mahali pameandikwa poison.
Mtoto akaharibika kabisa ndani ya nyumba. Bwana asifiwe. Na nikashindwa mtoto nini ananena baba. Na nimeshika kinywaji hivi. Yaani niita daddy, mimi ni daddy, of course mimi ni granddad, sio? I'm the granddad, hello? Na bado niko smart, hello? Alafu Aramike. Bwana asifiwe. Uliona nikitembea na Mutirima? Na sitaki bibi yangu Mutirima. Kama unaita bibi yako Mutirima, umekosea. Bwana asifiwe. Ni mke wangu. Bwana asifiwe. Unajua watu wa Kikuyu wanazoea kuambia ati huyu ni Mutirima. Haleluya. Watu wenye Melissa kadogo sijui kako na miaka 3 miaka 4. Daddy, ni nini umebeba? Anikambia hii ni kinywaji kingine nimenunua. Haya nini? No. Daddy, don't drink. You're going to die. Hauoni imeandikwa poison? Nikazungusha chupa hivi. Imeandikwa poison. Si hii. Imeandikwa hapa poison, you are going to die. Na ukikufa sitakuja maziko yako. Huyo mtoto alinisumbua bana moyoni mwangu kabisa. Niliadhirika. Bwana asifiwe. Mtoto haya shauri yako kunywa. Akaniacha kwenye bedroom. Mtoto amesema hivi. Nini anasema? Kidogo kidogo akaingia tena bedroom yangu. Umekunywa? We, nimekwambia don't drink. Kalitoa hata kizungu bwana. Ai. Nikamwambia okay, sitakunywa. Akaenda. Mimi najua utakunywa. Na hiyo ni poison. Na ukikufa, mimi sitakunywa. Ai, nikafunga. Akakuja tena. Basi tupa nikiona. Hey. Bwana asifiwe. Huyo mtoto sikumpuuza. Na hapa ndio na mpumbavu anadharau kurudiwa na babaye. Bali yeye angaliaye maonyo. Bwana asifiwe. Yeye yule angaliaye maonyo hupata busara. Bwana asifiwe. Ikiwa unakubali kurudiwa na umekubali kuonywa, Bwana apewe sifa, nini utapata? Utapata busara. Kwa sababu huyo mtoto alinierevusha. Mimi sijui nini huyo mtoto anaona kiroho ambao mimi sioni. Hii chupa ninayo haijaandikwa poison, imeandikwa kitu kitamu, lakini mtoto anasema soma hii poison. Mimi kiroho sijui. Bwana asifiwe. Na nikasema, sikusema ati punda iliongea hivi hivi. Siwezi muita ati aliongea ati ni punda. Siwezi mlinganisha. Bwana apewe sifa. Mtoto aliongea, nikasema sitafanya. Haleluya. Tusiwe wapumbavu wanaodharau kurudiwa. Bwana asifiwe, au kuonywa. Mtu ambaye anakubali kuonyeka atakuwa na busara. Na busara ndiyo huongoza mwanadamu mahali palipo. Bwana asifiwe. Bwana anatuambia hivi, kama hauna hekima, omba hekima na utapewa. Kwa sababu hekima ni nzuri sana, hata kuliko fedha, hata kuliko dhahabu. Maanake nilikuwa na hekima, uninyime dhahabu yako, uninyime fedha yako, still niko na hekima ya kuweza kupata yangu. Bwana asifiwe. Mtu fulani akasema hivi, usinipe samaki, sitaki samaki wako, nionyeshe kutega samaki. Bwana asifiwe. Mtu alisema, ni msemo, usinipe samaki. Akienda ukapika, usinipe samaki. Kesho najua hautanipa, ukinipa leo, si ndivyo? Lakini nionyeshe kutega. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukinionyesha kutega, nitaenda kutega samaki na nitatega samaki wengi. Haleluya. Lakini ukinipa leo, kesho tena unipe, nitajuaje kutega? Nitafia kazi yangu ni nipe. Alafu Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatufungua, and especially our tongues. Tuzifunge kabisa. Tusiongee maneno ya kiovyo. Bwana asifiwe. Hapo hapo 15 ukisoma hapo 28, hapo 15 28 yasemaje? 28 yasema nini?
Ngoro ya mũndũ mũthingu yambaga gwĩcũrania ũrĩa ĩgũcokia.
Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Hebu rudia dada usikie jambo zuri.
Ngoro ya mũndũ mũthingu yambaga gwĩcũrania ũrĩa ĩgũcokia, no kanua ka ũrĩa mwaganu nĩgaitũrũraga maũndũ moru.
Ehe. Ehe. Hebu soma kwa Kiswahili tena.
Moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya.
Alafu moyo wa mwenye haki Hufikiri jinsi atakavyojibu. Na kujibu si kwa uso, kujibu ni kwa mdomo. Bwana asifiwe. Kujibu ni kwa ulimi wako. Moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyosema. Hata kabla ya kuanza kunena maneno, fikiria ni nini nataka kusema. Bwana asifiwe. Fikiri zaidi. Na si vibaya kufikiria, kwa sababu dakika mtu wa roho, niwapeni habari leo hii. Mtu wa roho dakika ile ile navyonena na mtu fulani, ikiwa ni mambo ya busara amekuja kutafuta, wakati ule au dakika ile au nukta ile ninaponena na huyo mtu, Mungu Baba ndio anamwaga maneno ya kumjibu ndani yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapa hapana jinsi ya kufikiri ni nini. Mtu fulani amekuja na mtu fulani ako na mahitaji, nitarudi kuomba? La, ile jambo lililoko ndalitatua papo hapo, kwa sababu Roho wa Bwana ananena nami, ni wa Roho. Bwana asifiwe. Moyo wangu na Roho Mtakatifu tuwa moja katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lile jibu nitakalompa litamfaidi huyu ndugu ama huyu dada. Bwana apewe sifa. Na kama ni ombi mahala pale pale, tutaomba na yale yaliyoko ndani yake yatakwisha. Lakini je, amenikuta nimekaa Yombo? Amenipata nimekaa Yombo? Je, kuna jambo linaweza kufanyika? Hakuna. Bwana asifiwe. Kwanza ndamwambia nini? Ai, jambo hili ni ngumu ama haiwezekani ama nianze kutapatapa. La. Lakini angalia, moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya. Sasa kama uko haki utamwaga mabaya. Na mimi nataka huyu ndugu au dada awe wa kufaidika. Bwana asifiwe. Nataka huyu ndugu atoke hapa hivi akiwa na nuru. Bwana asifiwe. Manake kumekwa nini? Yaani ulimi mzuri ni kama nini? Mti wa uzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Na situwe watu wenye ulimi kama mti wa uzima. Bwana apewe sifa. Eti ukiambia ndugu yako whether you like him or not, pendaneni dada na ndugu katika Kristo Yesu. Si kusema I don't like him, I don't like her, amia tupatani na yeye, mimi huona. Bwana asifiwe. Na wewe uonwaje? Wewe uona na wewe unaonekana namna gani? Bwana asifiwe. Wacheni tugange ndimi zetu na tuziweke gidamu siku hii ya leo, na Mungu nawapende na wabarikie na waangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen and amen.